Mwanamichezo, karibu sana. Leo tunazungumza mengi kwenye kile ambacho ulikuwa unatamani kufahamu na kuelewa kwa ukubwa na wenye hadhi ya kimataifa. Leo hapa nilipo ni ndani ya ofisi ya meya, mstahiki meya wa halmashauri ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Hamisi Mnyonge. Kubwa tunazungumza kuhusiana na mwenendo wa KMC. Wao kama halmashauri wana msimamo gani, pasina kusahau uwanja wa KMC ambao unatengenezwa, maendeleo yakoje, wengi wanatamani kufahamu kumefikia wapi. Kuna vingi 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 vya kujifunza na kuelewa kwenye hichi ambacho nakwenda kuzungumza leo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, anayekupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Nazungumza na Mheshimiwa Songoro Hamisi Mnyonge. Mengi unatamani kufahamu na kuyasikia leo, kiu yako inakwenda kukatika. Mwanamichezo, salia na sisi mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Wanakupa ulinzi bora madhubuti wa viwango vya kimataifa. Tuko pia na Zahoro Matelefoni. Mwanamichezo, kana sisi mwanzo mpaka mwisho, sio ndo? Mheshimiwa, hali yako mzima?
Naam, salama kabisa, safi kabisa.
Tumeanza mfungo wa Ramadhani, vipi hali yake?
Hali nzuri, saumu imepanda.
Unafunga?
Ndio maana unaona hapa kuna chupa ya maji wala kikombe cha chai kabisa.
Peupe kweli. Sawa. Mheshimiwa, ni kupongeze kwanza kwa kazi nzuri ambayo inafanyika kwenye halmashauri ya Kinondoni.
Nashukuru sana
Watanzania wengi wanafurahia kile ambacho mnakifanya hasa kwenye uwanja wa michezo.
kabisa, nashukuru sana, asante sana.
Sawa. Mheshimiwa, kubwa lilofanya kutafute leo ni tuzungumze kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika Kinondoni kwenye uwanja wa michezo hasa KMC ambako iko chini yako.
Ni kweli.
Mwenendo wa KMC kwa sasa sio mzuri sana. Watu wanatamani kusikia halmashauri ina msimamo gani juu ya mwenendo wa KMC kwa sasa kwenye ligi inashika nafasi ya 12.
Kwanza nikiri kwamba timu yetu ya KMC ambayo ni timu inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye msimu huu wa ligi na hasa raundi hii ya pili haijafanya vizuri kiasi ambacho kilipelekea hata wadau wa michezo wakiwemo mashabiki wetu washtuke nini kimetokea.
Okay.
Lakini sio hao tu, hata na sisi viongozi ambao tuna jukumu la kusimamia timu tulishtuka. Mimi kama meya ndio mwenyekiti wa bodi ya timu, ingawa kuna management ya timu inayosimamia.
Okay.
Baada ya kuona hili jambo limejitokeza, tulilazimika kufanya kikao.
Okay.
Kikao cha kwanza, mkurugenzi wangu alikutana na wachezaji wote pamoja na management ya timu kuzungumza kwa nini timu haifanyi vizuri.
Okay.
Sababu timu yetu sisi ni timu ya serikali. Kwa hiyo mahitaji yote muhimu yanayohusu wachezaji pamoja na wanaosimamia kwa maana ya watendaji tunayazingatia.
Okay.
Wanapata mishahara yao, wanapata posho zao. Sisi ni miongoni mwa timu chache ambazo wachezaji wako kambini, na ukienda kwenye kambi ya KMC watu huwa wanasema ukiacha kambi ya Azam, ukiacha kambi ya Simba na Yanga, kambi nyingine ambayo ni bora kabisa ni kambi ya KMC.
Kabisa. KMC.
Kwa nini wachezaji hawafanyi vizuri? Walijieleza kwa mkurugenzi, wakamwahidi kwamba watafanya vizuri.
Okay.
Lakini tulipokwenda kucheza na Mtibwa kwenye kombe la FA, kile kilikuwa ni kipimo, bado tukaona matokeo hayakuwa mazuri.
Okay.
Kwa hiyo jambo lile mimi lilinishtua. Kwenye kikao kile sikuwepo, nikasema hapana, hebu niende mbali zaidi. Nilimwagiza mwenyekiti wa timu ndugu yetu Eri Nasoro Misinga maarufu Obama kwamba nataka nikutane na wachezaji, niongee na mchezaji mmoja mmoja.
Okay.
Nikamjulisha na mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Sadi Mtambule, amejitokeza kuwa ni mtu anayependa michezo, na kabla ya kuwa DC kwenye wilaya yetu alikuwa ni mtumishi kwenye halmashauri, alikuwa Mbeya.
Okay.
Akiwa Mbeya, mkuu wetu wa wilaya alikuwa ndio mwenyekiti wa Mbeya City. Kwa hiyo alipokuja hata hapa, alipohamia Kinondoni miezi kama miwili iliyopita, moja ya kitu ama eneo ambalo aliliangalia sana ni kwenye tasnia ya michezo.
Sawa sawa.
Akaiangalia timu yetu ya KMC. Kwa hiyo nilimjulisha, akanambia na mimi nitaungana na wewe kwenda kuongea na wachezaji. Kwa hiyo kwenye kikao cha kuzungumza na wachezaji, mkuu wetu wa wilaya pia alikuwepo. Kwa hiyo tulibadilisha mfumo, badala ya kuongea na wachezaji wote kwa pamoja, tukasema tuzungumze na mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja
Kwa hiyo walikuwa wako nje na tulikuwa wako huko, anaitwa tu fulani, anakuja ndani, tunaongea, tueleze nini changamoto yako.
anakuja ndani mnazungumza. Okay.
Mambo mengi sana walieleza, Lakini kikubwa ambacho tulikiona pale, umoja miongoni mwa wachezaji ulikuwa umekatika. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anakwenda kivyake. Lakini kwa nini umoja miongoni mwao ulikuwa umeondoka? Walieleza moja ya changamoto, kuna baadhi ya maelewano baina ya wao na mwalimu yalikuwa sio mazuri. Sasa walimu unawafahamu, makocha, anasaka yuko kwenye timu akawa anapendelea baadhi ya wachezaji wengine, anawachukulia tu kama ni wa kawaida,
Wale ambao wanaona yeye wanamfaa na wapa.
wanamfaa. Sasa akaondoa ule umoja miongoni mwa wachezaji ukawa umeondoka. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaona kwamba sisi si wa mwalimu, wakawa ile ari yao ya uchezaji ikawa imeshuka.
Imeshuka.
Kwa hiyo wakawaacha wale ambao wanaonekana ni wa mwalimu.
Okay.
Sasa wale walikuwa wameachwa wakawa sasa hawawezi kufikia yale malengo, kumbe ndio tukawa tunaendelea kudidimia. Kwa hiyo tuliongea na wachezaji, niliongea na wachezaji almost 25.
Okay.
Wote wakawa na lugha inayofanana. Lakini hata na wale ambao nilipata taarifa kwamba mwalimu ni wa kwake zaidi, nilipoongea nao vile vile walionyesha kuna shida ambayo imetengeneza mpasuko wa ndani.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kupata lile, tulimuita mwalimu ndugu yetu Itima na tukaongea naye, nikamueleza kinaga ubaga findings zetu, tumegundua nini na yale ambayo yalikuwa yana kasoro kwa upande wake, tumwambia hili ni kasoro kwako na mimi nimeliona, naomba ujirekebishe.
Okay.
Lakini tukasema hatutaki sasa hivi kuanzisha mgogoro mwingine. Tukasema rudi, nenda kaongea na wachezaji. Kawaambia nimetoka kuongea na viongozi, nimebaini hili, naomba sasa twende hivi. Lakini baada ya yeye na mimi nikaondoka tena sasa, tukaenda kufanya kikao tena cha pamoja, cha ukiacha kile cha mmoja mmoja.
Okay. Ukiacha kile cha mmoja mmoja.
Kwa hiyo matokeo ya kikao kile ndio yale matokeo uliyaona yaliyojitokeza tulipocheza na Kagera Sugar.
Okay.
Tukafanikiwa kuwapiga goli 2. Sasa tumejipanga. Tumejipanga kwa mechi zilizobaki. Tumebakiza mechi nadhani kama 5 hivi. Mimi ni matumaini yangu kwa ari ambayo sasa tumeijenga, tumeondoa tofauti zilizokuwepo, nina hakika hatutakwenda kwenye playoff na wala hatutashuka daraja.
Sawa. Mheshimiwa, nitaka pia tugusie hapo. Lolote linaweza likatokea. Nafasi ya 12, alama 26, kuna uwezekano wa kushuka na pia kusalia ligi kuu msimu unaofuata kwa sababu alama pale hazijaachana sana. Ni tofauti ya alama chache sana. Halmashauri imejipanga vipi kuhakikisha ikitokea situation kama hiyo mnakuwa bado mko mbele na mnaweza kuishikilia timu?
Mimi la kwanza tumesema hatutaki kwenda kwenye playoff.
Okay.
Hilo ni la kwanza. Unajua unapofanya mtihani ukianza kuweka probability kwamba nitafeli, nitafeli, unaweza ukafeli kweli. Tunataka determination ya kwanza ni kutafuta ushindi. Na tumetengeneza huo morali. Nadhani umeona watu wamecheza sasa kama timu kwamba hatutaki tushuke.
Kabisa.
Tunajua ligi imekuwa ngumu kwa sababu sasa hivi kila timu imejitahidi kuwekeza katika kupambana. Azam wameingiza hela nyingi kweli kweli.
Kabisa. Nyingi kweli kweli.
Hii nayo imetengeneza motisha kwa timu. Kwa hiyo hakuna timu ambayo itakuwa inalilia kwamba sina vifaa vya michezo. Hakuna timu ambayo itakuwa inalilia kwamba nimeshindwa kuwalipa wachezaji wangu mshahara. Kwa hiyo kila mmoja anapambana. Kwa hiyo na sisi sasa, kwa hiyo sasa hivi ili ushinde mnazidiana mbinu. Ni lazima mmoja awe na mbinu kwa sababu kila mmoja amejitahidi kusajili.
Ndio.
Ihefu ambao walikuwa wanaonekana wako chini, unaona na wenyewe wamezinduka.
Wachukua zaidi kutoka Yanga wapi?
Wamechukua na nini, wako kwenye mapambano. Kwa hiyo na sisi tumesema ni lazima tuende tukapambane. Kwa hiyo tumepambana, la kwanza tunapambana kuhakikisha tunashinda. Na mimi nikuhakikishie tutashinda. Pointi zetu zile unazoziona mimi nina hakika zitaongezeka.
Sitaongezeka.
Zitatuweka tu. Ina maana katika mechi 5 ukishinda mechi 3 kwa mwenendo wa ligi jinsi ulivyo na unasogea sana.
Unasogea. Kabisa.
Tena unasogea sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, ikitokea kwamba imeshuka, tumeshindwa katika yale malengo yetu ambayo na kibinadamu lazima uweke vitu vyote viwili.
Kabisa.
Tumejipanga pia na huku. Kama tunakwenda kwenye playoff ambayo ni kitu ambacho mimi sikitarajii, basi tukienda huku tunakwenda katika nguvu ya kuhakikisha kwamba tunapanda, tunarudi kuendelea kucheza kwenye ligi kuu.
Sawa. Mheshimiwa, kuna swala la sera ya vilabu, club license, ambayo TFF kwa siku za usoni ilitoa kwamba kila timu ligi kuu iwe na timu ya wanawake. Tunaona hizi timu kubwa tayari zimeshakwisha kufanya hivyo na muda mrefu zinayo. Vipi kwa KMC? Manispaa imejipanga vipi kuhakikisha inakuwa na timu ya wanawake?
Tumeanza maandalizi, nafikiri Mungu akipenda pengine mwakani jambo hilo litatimia.
Okay.
Na moja ya maandalizi tuliyoanza, Sisi tuna mwenyekiti wa timu. Tumeongeza na nafasi ya makamu mwenyekiti wa timu. Katika ile nafasi ya makamu mwenyekiti tumehakikisha makamu mwenyekiti anakuwa ni mwanamama, na moja ya jukumu lake la kimsingi ambalo mwanamama huyu anatakiwa alifanye ni kuanza maandalizi ya namna gani tunakuwa na kikosi cha timu ya wanawake.
Okay.
Ndio kazi ambayo anakwenda kuifanya. Na mwanamama huyu ambaye ni Mheshimiwa Rehema Mandingo, diwani wa viti maalum anayetokea kule Mikocheni, yeye mwenyewe ni mpenzi wa michezo.
Ni mdau.
Kwa hiyo ni mdau wa michezo. Kwa hiyo tumempa ile nafasi, tumeanza kuwafanya maandalizi. Na maandalizi haya ni pamoja na bajeti. Unajua kuendesha timu, ukiwakusanya watu ni lazima pia uwe umejiandaa kifedha.
Sana. Sana sana.
Rasilimali watu wapo, rasilimali kwa maana ukitaka wachezaji sasa hivi utawapata. Lakini la pili ni fedha.
Kabisa.
Hilo la kifedha sasa ndio tumeanza kulijadili katika vikao vyetu ili tuwe na bajeti. Tunayo so far tunayo bajeti ya timu ambayo ilishapitishwa na vikao, lakini tulikuwa bado hatujawa na bajeti kwa ajili ya maandalizi ya timu ya wanawake.
Okay.
Kwa hiyo mchakato umeanza kushughulikiwa ndani. Tutakapokuwa tayari na hakika baada ya ligi hii kuwa imekamilika, imemalizika, wakati tunajipanga na ligi ijayo, tutakuja na mkakati sasa namna gani tunaanzisha hiyo timu ya kina mama.
Sawa. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni kubwa na ina wananchi ambao pia wana vipaji vya kucheza mpira wa miguu. Tuambie mheshimiwa, ni kwa kiasi gani mnataka kuwapa nafasi hawa wenye timu yao na waweze kutoa mchango wao wa kucheza kwenye hizi timu ambazo mnaziandaa, hususan timu ya wanawake?
Ni kweli hayo yamekuwa ni malengo yangu ya muda mrefu. Hata wakati tunaanzisha KMC, mimi nilikuwa ni miongoni mwa waasisi wa timu hii kabla hata sijawa meya.
Okay.
Wakati tunaanzisha timu, mimi nilikuwa kwenye kamati ya kuhakikisha tunaanzisha timu. Kipindi hicho nilikuwa naibu meya. Malengo yetu ya kwanza, tulikuwa tunataka timu hii iwe ni ya wana Kinondoni pase. Ni kwa sababu tu sasa hivi ushindani unalazimika kumchukua mtu mwingine wapi wapi, lakini mimi huwa naamini hata hao wachezaji ukisikia tumemchukua katoka Lindi, katoka Tanga, katoka Zanzibar, Kinondoni ndio mpango mzima.
Okay.
Ukizungumza Dar es Salaam ni lazima uieleze Kinondoni.
Kinondoni.
Kwa maana watu wengi hata kama ni mtu ambaye yuko mkoani, lakini ukiuliza nyumbani kwake kwa pili ni wapi, atasema nyumbani kwake kwa pili ni Dar es Salaam. Kwenye eneo gani? Atasema ni kwenye wilaya ya Kinondoni ama manispaa ya Kinondoni.
Mimi mwenyewe kabla sija Dar nilikuwa najua Kinondoni ni kubwa kuliko Dar.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wengi wanaokuja hapa bado tunasema ni watoto wa Kinondoni, lakini malengo yangu ni kutaka, tuna timu nyingi Kinondoni. Tuna michezo mingi sana Kinondoni, iwe ya wanawake, iwe ya wanaume.
Kabisa.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba matarajio ni kwamba tunataka tuibue vipaji vya wanasoka wa Kinondoni kwa upande wa wanawake, lakini na kwa upande wa wanaume.
Wanaume.
Mnaviibua vipi? Lazima mwatengenezee timu. Ndio maana tukasema tunatengeneza timu, na sisi mwanzo kabisa tulisema hatuitengenezi timu ya Kinondoni kama sehemu ya faida.
Okay.
Sisi tulikuwa tunaifanya hii kama ile mnayosema corporate social responsibility, yaani unarudisha faida uliyoipata kupitia michezo.
Okay.
Sisi halmashauri, wananchi wa Kinondoni wanalipa kodi kuendesha halmashauri.
Kabisa.
Kodi hizi ndizo zinazoendesha miradi ya maendeleo mingi unayoiona. Tunatengeneza barabara, tunajenga mashule, tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya. Ni kodi za wakazi wa manispaa ya Kinondoni wanachangia.
Kinondoni.
Sasa hata huko ukienda kwenye viwanda vikubwa kwamba vinazalisha, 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 lakini vinauza. Kupitia kuuza mnapata faida. Wao wanakuta viwanda vingine vinasema tunarejesha faida tuliyoipata kwa wananchi wetu. Naona benki kama NBC leo inarejesha faida inayoipata kwa kudhamini ligi.
Okay.
Sawa?
Nakuelewa.
Unakwenda TBL wanapata faida, wanasema hii tunapeleka eneo fulani. Voda, makampuni mengine ya simu na kadhalika na kadhalika. Hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi tunasema tunarudisha ile. Tunatenga katika kile ambacho tumekipata, tunakuja kuwekeza kwa vijana wetu. Kwa maana wa vijana tunawaajiri, wanapata mshahara.
Okay.
Wakipata mshahara wataendesha maisha yao pamoja na familia zao.
Sawa.
Kwa hiyo lengo letu bado liko pale pale. Tutaendelea kuibua vipaji, na mimi nitafurahi siku moja nione wachezaji wanaotoka kwenye kata zetu ndio ambao wanakuja kuunda kikosi cha kwanza kabisa cha timu ya KMC FC.
Sawa. Tuliombea uzima hilo.
Amina.
Mheshimiwa, kuna swala kuhusiana na uwanja ambao unatengenezwa. Ni muda mrefu sasa Watanzania wanatamani kufahamu kuhusiana na maendeleo ya uwanja wa nyumbani ambao utakuwa KMC wanaotumia kwa michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine.
Tuanzie hapa kwanza mheshimiwa. Wengi wanatamani kufahamu, hata kama lishawahi kuzungumzwa, lakini sio mbaya tukumbushana tukiweka kumbukumbu sawa. Tuwajuze wa Tanzania, uwanja huu mmiliki wake hasa ni nani?
Mmiliki wa uwanja tunaotengeneza, yani ambao utakuwa unajulikana kama KMC Complex, mmiliki ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa 100%.
Okay.
Tunaujenga bila mkopo, tunaujenga bila kumshirikisha mbia yeyote, kwa mapato yetu ya ndani.
Kwa mapato ya manispaa.
Uwanja ule utakapokuwa umekamilika, kwa hesabu zetu tutakuwa tumeukamilisha kwa thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 200. Kwa hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa.
Sawa sawa. Bilioni 4 na
Na milioni 200. Ni kazi kubwa, na tutapata nafasi leo, muda sio mrefu mtakwenda kuona.
sana.
Tulichelewa kidogo, lakini kitu cha kwanza kilichochelewesha nadhani najua tulikuwa tunatekeleza hii miradi, baadaye serikali ikasimamisha kwa maana ya TAMISEMI ili kuweza kuangalia thamani ya fedha na kile kinachofanyika vinalingana. Timu ikaundwa ya wataalamu kutoka TAMISEMI, wakachunguza, wakabaini kwamba hakuna ubadhirifu wote uliokuwa umefanyika. Sasa unajua ukiwa una mkandarasi yuko site, alafu ukasimama usiendelee kwa zaidi ya miezi 6, ina maana tulikuwa tumerudishwa nyuma sana.
Nyuma.
Kuanza sasa na yule mkandarasi tuliokuwa naye alifika mahala akasema hayuko tayari kuendelea na ile project tena.
Okay.
Kwa hiyo tulilazimika kumtafuta mkandarasi mwingine, ili jambo limechukua zaidi ya miezi 3. Lakini baada ya kumpata huyu mkandarasi, mtakwenda kumjua pale. Mkandarasi huyu, miradi yote ya serikali unaotaka kuifanya, ni lazima uwe na kitu kinaitwa performance bond. Yani lazima uwe na dhamana ya benki ambayo inakudhamini wewe katika kutekeleza ule mradi. Kwamba in case ikifika mahala umekwama, basi sisi tujue tunamkamata nani ambaye ni mdhamini wako. Sasa performance bond ya huyu mkandarasi ilikuwa inatolewa na benki ya CRDB. CRDB ndio walikuwa wanampa performance bond ili aweze kuendelea na nini na kazi. Ile nayo ilituchukua kidogo muda. Imetuchukua tena karibu miezi 3 kukamilisha kupata hiyo performance bond ili mkandarasi yule aweze kuanza kazi.
Kukamilisha.
Na kazi hii, kampuni hii tenda tulikuwa tumeitangaza kimataifa.
Okay.
Kwa sababu sasa ndio tulikuwa kwenye hatua za umaliziaji. Hatua ambayo imebaki pale, mkienda mtakuta kwa maana ya ule mzunguko wa uwanja tumeweka pale kuna hostel za wachezaji, kutakuwa na maduka, kwa maana kuna frame na kama unavyofahamu uwanja uko Mwenge.
Okay.
Mwenge ni eneo ambalo ni kwa Dar es Salaam ama kwa manispaa yetu ya Kinondoni ni eneo la kibiashara, ni katikati ya mji.
Katikati kabisa pale.
Kwa hiyo pale ni lazima tuvutie pia wafanyabiashara kufanya biashara pale. Kwa hiyo kuna maduka ya kutosha, mtaenda mtayaona yale maduka yote yameshakamilika. Hosteli zote zimekwisha kamilika.
Kamilika.
Kazi iliyobaki sasa hivi ni ya kutengeneza ile pitch,
Oh, pa kuchezea pale.
pa kuchezea pale. Ndio ambapo sasa hivi mkandarasi anajaribu kupatengeneza na kuweka majukwaa.
Okay.
Na watu wanasema kuiga sio kitu kibaya. Uwanja wetu utakapokuwa umekamilika utakuwa umefanana kabisa ama kuzidi uwanja wa Azam Complex.
Oh.
Tumejifunza hivyo, tukasema wenzetu wamefanya ni kitu kizuri na sisi tufanye kitu ambacho kitakuwa na mfanano ule. Bahati mbaya tu uwanja ule wa Azam huko Chamazi ambako ni nje ya mji, lakini huu wa KMC utakuwa upo mjini.
Mjini. Na kuhusu Chamazi malalamiko yamekuwa mengi, watu wanasema ni mbali kwenda kucheza michezo, yes.
Ni mbali kwenda kule inakuwa ni mbali, lakini hapo kwa kweli watu wanasubiri, na sisi tunataka utakapokuwa umekamilika, hautakuwa mkubwa sana, lakini bado capacity yetu tunataka uingize watu kati ya 5,000 mpaka 6,000 ambao hawa watakuwa wameweza kukaa.
Okay.
Kwa hiyo kama tutapata na nafasi nyingine za kuibia ibia za kusimama, unaweza ukaingiza hata watu 7,000 8,000.
Kabisa.
Si watu wachache, ni watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nina hakika sasa zile mechi kubwa ambazo sisi labda Simba tulikuwa tunakwenda kucheza kule shamba la bibi, Yanga tunakwenda huko, sasa watakuja kuchezea.
Kwenu.
Kwa hiyo pesa itakuwa ni mapato pia kwa timu, na baadaye yale malengo ambayo sisi tulikuwa tunayatarajia ya kibiashara, itafika mahala sasa timu itakuwa inaweza kutoa gawio kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Kabisa. Sawa.
Sisi tumekuwa tukielea, najua na wao sasa watakuwa.
Majukwaa ambayo yatakuwepo pale Chamazi, sehemu ambayo watu wanakaa, yani mashabiki ni mabenchi. Kwenu mnatengeneza viti ama nini ambacho kitakuwepo?
Hapana, tutakuwa na kwa design ambayo tunaitaka sisi, watatengeneza kitu kama mabenchi, lakini yale mabenchi yatakuja ni vyuma fulani vitawekwa, afu tutafunga Tutafunga viti.
Okay. Ah, okay.
Nadhani itakuwa ni tofauti kidogo.
Sawa. Kutakuwa na taa labda kwa ajili ya kucheza usiku.
Tutakuwa na taa pia za kucheza usiku. Na kipekee nichukue fursa hii, wenzetu wa Azam walishaonyesha kutusaidia. Wamesaidia Azam kama unavyofahamu.
Oh.
Kuna baadhi ya viwanja wamesaidia kuweka taa Azam TV.
Azam TV.
Kwa hiyo na hapa kwetu walisha tu approach, wamekuja, wamesema tukiwa tayari wao wanaweza wakatusaidia katika kuweka taa. Sababu kama unafahamu bado Azam ni mdhamini wa ligi na ataonyesha ligi zetu hizi live. Kwa hiyo na pale wamesema watajitolea kutusaidia kuweka taa.
Sawa. Mheshimiwa, hamna mpango wote wa kuzikodishia sekta binafsi kutengeneza huu uwanja ama kufanya maboresho yanayohitajika zaidi?
Unajua mpaka sasa kama nilivyokuambia, mimi nimetaka kwanza nijivunie kufanya kitu kwa nguvu yangu.
No, okay.
Unajua ukishaleta sekta binafsi ni lazima atakupa masharti kwamba mimi nimekusaidia kwenye hiki, labda na mimi nataka ni enjoy matangazo free kwa muda fulani.
Okay.
Sasa lengo la mimi ni kupata, nimesema ni bora nikawie lakini nifike. Na ndio maana tumechelewa. Lengo lilikuwa sisi kama tungewahi, tulikuwa mzunguko wa pili wa ligi tuchezee kwenye ule uwanja.
Msimu huu.
Msimu huu, yani huu mzunguko unaoenda kumalizika, tungekuwa tuchezee pale.
Okay.
Lakini sasa tulivyochelewa, mkandarasi baada ya kuwa ameshinda tenda, tukampa ile kazi, akachelewa kupata performance bond karibu miezi mitatu. Kwa hiyo tukajikuta sasa tumerudi miezi mitatu, ukichanganya na ile mitatu ya kutangaza karibu miezi mitatu tumerudi nyuma. Kwa hiyo sasa tumesema tuifanye kazi kwa uhakika ili ligi kuu itakayokuja kuanza msimu ujao tuanzie kwenye kiwanja chetu.
Sawa. Pichi yake ni ya aina gani? Kumekuwa na malalamiko makubwa sana kuhusu picha za kwenye viwanja vingi vya mpira Tanzania. Uwanja wenu utakuwa na picha namna gani?
Mimi niseme kwanza tunaweka nyasi bandia.
Ah, okay.
Tunaweka nyasi bandia ambazo watu wengi wanazipenda na hata mtu anatembea vizuri na hata kuhudumia kwake ni kuzuri.
Mpira unatembea vizuri pale.
Lakini hizo nyasi bandia tumesema nazo siku hizi kumekuwa na ujanja ujanja mwingi sana. Sasa moja ya sharti ambalo tumempa mkandarasi, tunataka nyasi bandia zile za UEFA standard.
Okay.
Yaani sio nyasi tu bandia ambazo zitawafanya watu washindwe kucheza kwa maana ya joto na nini na nini. Kwa hiyo tumezingatia hilo kwamba tutaweka nyasi bandia lakini zile ambazo ziko zinakubalika sasa hivi kimataifa.
Yeah, okay. Ambayo hata CAF wanapigia sana kelele hilo swala.
Kwa hiyo na pale moja ya vitu vingine ambavyo tunachelewa, wale wakandarasi wanaendelea kuweka design ya kujua maji yatatokaje uwanjani, ili moja ya changamoto nadhani umeiona ni hiyo, viwanja vyetu hivi mvua ikinyesha kunakuwa na changamoto.
Kabisa.
Sasa moja ya changamoto nyingine pale Mwenge, kuna maji mengi, water table iko juu sana. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kandarasi yule anakizingatia, na wanaojenga ni Wachina, na mimi nadhani unajua Wachina walivyo wazuri katika masuala ya kudesign na kujenga.
Okay. Sawa. Mheshimiwa, kutumia uwanja kama kukodisha kwa ajili ya michezo mbalimbali ama timu zingine kucheza, mtakuwa tayari wakati ambapo uwanja utakuwa umekamilika?
Kabisa kabisa tutazikaribisha, na ndio maana pale kuna hostel ambazo zinaweza zikalaza wachezaji mpaka 18. Kwa hiyo sisi tutautumia pia uwanja huu kibiashara. Pale ambapo sisi timu yetu itakuwa haipo, tunaweza tukawakaribisha watu wengine kuweza kutumia chanzo cha mapato zaidi.
Ikiwa kama chanzo cha mapato zaidi. Sawa.
Kuna timu zinakuja kimataifa hapa kuja kwa ajili ya kucheza. Wakati mwingine labda uwanja wa Taifa unaweza ukawa una shida. Nakumbuka kuna wakati fulani hapa timu zilikuwa zinaenda kuchezea mpaka Chamazi huko.
Kabisa.
Wakati tulipokuwa tuna mashindano ya kimataifa yaliokuwa yanahitaji viwanja vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo uwanja wetu wa KMC utakapokuwa umekamilika pia utatumika kwa mashindano ya kimataifa, kwa maana kwa timu za taifa zitakazokuja hapa, lakini hata timu nyingine za vilabu vikubwa barani Afrika na hata Ulaya.
Sawa. Mheshimiwa, hilo tumemaliza, lakini kuna moja wakati tulikuwa tunaenda kumalizia malizia, naomba tuweke sawa hapa.
Ndio.
Manispaa ya Kinondoni na maeneo mengi ya wazi, open space kitaalamu zinaitwa hivyo.
Ndio.
Kuna mikakati yoyote ambayo inaendelea kwa manispaa kuhakikisha hizi open space zinatengenezwa kwa ajili ya michezo na kuwaweka watu wa halmashauri ya Kinondoni karibu na michezo?
Ya ipo, mikakati ipo na kwanza kulikuwa kuna uvamizi mwingi, nikiri kwako.
Okay.
Tulikuwa tuna uvamizi mkubwa sana wa maeneo yetu ya wazi, lakini tumechukua mikakati ya muda mfupi kwanza ya kuyalinda haya maeneo kwa kuyakodisha ili yasije yakaendelea kuvamiwa. Kwa hiyo yako maeneo kuna watu wamejitokeza sasa hivi, kuna watu wamejitokeza wanataka kutumia baadhi ya maeneo yetu kwa ajili ya viwanja vya michezo.
Okay.
Yapo, nadhani siku nyingine ukija naweza Na orodha ya maeneo ambayo tayari watu wamejitokeza, wanasema sisi kwa mfano mtaa fulani, sisi tunaomba hiki kiwanja tukitumie, tukitengeneze katika level hii.
Mm. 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 Mm.
Wamefanya. Ukienda kule Boko watu tumewapa eneo, kuna uwanja mzuri sana wa Boko Veteran wamechukua, ni eneo la kwetu la halmashauri, lakini tumewapa, wametengeneza.
Okay.
Hapa nina maombi yako mezani kwangu, watu wa Mbweni wana kiwanja mpaka hivi sasa hivi wameshakitengeneza vizuri sana, wamepanda nyasi vizuri sana, wameweka magoli na wanataka sasa wapate kibali wajenge na vyumba vya kwa ajili ya kubadilishia nguo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mpango kama hii ipo katika maeneo mengi.
Mm.
Na sasa hivi inaonekana mwamko wa watu kutaka kufanya mazoezi umekuwa mwingi sana.
Mwingi. Mm.
Nadhani umeona mwenyewe sasa hivi vikundi vya jogging vinaongezeka kila uchwao, lakini mwisho wakikimbia wanataka wawe na sehemu yao ya kuishia, kwamba pale mnaenda kufanya mazoezi ya viungo, mkitoka hapo mnaagana, maisha yanaendelea.
Vinaongezeka kabisa. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa na maombi mengi sana ya watu kutaka maeneo wayatumie kwa ajili ya shughuli hizo.
Sawa, kumekuwa na changamoto hapo kwenye jogging, watu wanafanya kwenye hizi njia za mwendo kasi na nini. Kwa upande wenu halmashauri, kwenye hizi open space tunafahamu michezo sio mpira tu, kwa michezo mingine pia mmejiandaa kuwatengenezea watu ambao wanacheza michezo mingine tofauti na mpira wa miguu?
Yeah, of course, ukija Kinondoni ndio maana nasema unajua sio kila kitu tutafanya halmashauri.
Okay.
Sisi tumekuwa sasa tunakodisha maeneo.
Mm.
Ukienda leo Masaki, ukienda leo Oysterbay, kuna viwanja sasa hivi vimetengenezwa na watu binafsi vya table tennis, vya volleyball, wametengeneza.
Mm. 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 Okay. Mm.
Basketball watu wametengeneza.
Mm. Nakuelewa.
Lakini ukija hata hapa nitakuonyesha tukitoka hapa.
Mm. Mm.
Sisi wenyewe vile vile halmashauri tumeshafanya.
Mm.
Katika eneo letu la Magomeni ambalo tunaliboresha kama garden, tumetengeneza kiwanja ambacho kitatumiwa na watu wa netball pamoja na basketball.
Mm. Okay.
Ukitoka hapa utakiona.
Mm.
Ni moja eneo ambalo ukipita hapo barabarani huwezi kuona, lakini hiyo tumefanya sisi halmashauri kwa 100%.
Sawa. Mm. Okay.
Na baada ya kukamilika, wenzetu wa Chaneta kama wana mashindano yao, kuna wakati tutaambia bwana njooni mtumie eneo letu la Magomeni.
Mm.
Ni uwanja super kabisa.
Sawa.
Nitapenda wakati ninawatoa hapa kuwapeleka kwenye nini, mpite na hapo muweze kuona.
Mm. Haina shida, haina shaka mheshimiwa. Mheshimiwa, nikushukuru sana. Sasa nafikiri tufanye namna tena tukatizame namna hali ilivyo huko uwanjani.
Haya. Asante, asante.
Tumezungumza na Mheshimiwa Songoro Hamisi Mnyonge, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Umemsikia hapo namna ametueleza kiundani kuhusiana na mwenendo wa KMC wao kama halmashauri, msimamo wao, basi na kusahau pia kwenye ule uwanja ambao unatengenezwa kwa ajili ya Kino Boys, sisi watu wa mpira tunawaita hivyo. Kwa namna ambavyo umemsikia, ni matumaini yangu utakuwa umeelewa kiundani, lakini hatujaishia hapa. Tunakwenda kutazama namna ambavyo ujenzi umefikia kwenye uwanja wa KMC. Tutazungumza pia na mkandarasi atuambie miundombinu ukoje, na vingi vya kufahamu na kuelewa kwenye hichi ambacho tunakifanya kwa siku ya leo. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Asha Kabuga. Tuungane pamoja mpaka tutakapofika tamati ya hichi ambacho tunakuwasilishia leo.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!